Kama sio mume, rafiki wamekutenga. Kwa sababu gani? Umeonyesha kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Na ndio maana tunasema kwa habari ya Mungu, unapoamua kumfuata Yesu, umetangaza vita, my friend.
Yes.
Na ukitangaza vita, nikupe siri moja, usiogope vita, maana sio wewe unayepigana vita, yuko anayekupigania vita. Cha msingi tu unamwachia nafasi ya kupigana au unamsaidia kupigana, hapo utaburuzwa. Lakini ukimpa yule mwenye vita kazi, atakusaidia kupambana na utaona unatoka kirahisi sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana hiyo hatua za mtu zinawindwa, hasa unapokubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anakimbia haraka mbele na kutafuta namna ya kukubloku. Atainua watu wa kukuvunja moyo, atainua watu wa kukupiga vita, atainua watu wa kukushawishi ili urudi nyuma, atainua watu wa kukueleza maneno ya ajabu ajabu ya kukukatisha tamaa, lengo na kusudi ili uache hiyo hatua urudi nyuma. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo hatuna watu wengi ambao walimpokea Yesu na baada ya kumpokea Yesu, shetani alipoanza kuwapiga vita hawajarudi nyuma?
Wamerudi.
Si wako wengi ambao walirudi nyuma? Waliofanikiwa kusonga mbele ni watu majasiri, ni watu mashujaa, ni watu ambao walisema ya kwamba liwe liwalo, lakini mimi nasonga Mbele kwa mbele.
Songa mbele.
Hao ndio majasiri ambao Mungu anawataka. Hao ndio mashujaa Mungu anawataka. Na ninataka nikwambie ya kwamba ukiwa umeitwa na Mungu, ukiwa umechaguliwa na Mungu, ukiwa Mungu amekufanya kuwa mwanao, alafu ghafla ukakubali kusikiliza maneno ya watu yakakurudisha nyuma, shetani anachokiwinda pale sasa ni kukutengenezea mtego, na ule mtego kikunasa tu anakutumbukiza kwenye shimo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni hatari ya maisha ya kiroho na ya kimwili pia. Kama hujazama kiroho, unazama kiroho na kimwili pia. Haleluya.
Amen.
Maana shetani anajua kabisa kwamba huyu nikimwacha, si ameshajua kwa Yesu? Na si ameenda kule amenivuruga?
Ndiyo.
Amefika kule kwanza wamesema kwa jina la Yesu mambo yangu yameharibika. Wamenipiga mangeu, wamenijeruhi. Na leo ameamua kurudi nyuma. Huyu mtadili naye mpaka kieleweke. Cha kwanza kabisa kisha kutoka kwenye neema, anakuandalia mtego utakao kuangusha kwenye shimo. Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema, ndio maana unaona mtu amerudi nyuma, ghafla Yesu akamvuta akamleta tena kwake. Na atakapokuja kwake, kama kulikuwa kuna mtego wa kumeza, Mungu anamwokoa na ule mtego anakuwa huru tena.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na shetani anahuzunika akiona kwamba umerudi kwenye njia, anaona nimepoteza. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na ukija kwa mtego wa kimwili, tulikuwa tunaongea kwa habari ya mtego wa kiroho. Tukija kwa mtego wa kimwili, tunaona kwa habari ya matokeo ya maisha yetu ya kawaida. Unaweza ukajikuta unapiga hatua ya kununua boda boda au ya kufungua kabiashara kako. Unapopiga tu ile hatua hivi, vinainuka vikwazo, vita vinainuka huku, vinainuka huku. Unashangaa unatumia boda auoni, au unatumia pikipiki unapiga nayo kazi, lakini uone unachoingiza. Januari mpaka Disemba unashangaa mpaka ulichukua kwa mkopo mpaka unafilisiwa. Unashangaa pikipiki inachukuliwa na mhusika. Nini shida? Adui aliona umepiga hatua akaweka bloku. Akarusha nyavu yake. Akaweka ukuta, akakwambia unaenda wapi? Nani kakuruhusu kupiga hatua? Ukafungua biashara ukitegemea kwamba unaenda kwenye matokeo mazuri, ukashangaa ghafla biashara yako imeyumba, umewekewa ukuta. Unafanya biashara lakini huoni matokeo mazuri. Unapambana usiku na mchana lakini huoni mwangaza. Unahangaika usiku na mchana lakini huoni matokeo. Biashara yako kila siku na aheri ya jana, maana jana uliuza.
Hapo, hata kama ni nguo uliuza nguo moja au mbili, kama ni nyanya uliuza hapo nyanya mbili tatu jana, lakini leo hujauza hata moja. Hatua ya mtu inawindwa. Unafika mahali umefungua biashara, unawaza kwamba nataka niende kufungua biashara nyingine, nimeona sasa kuna kaneema kameonekana, unataka kupiga hatua kwenda kufungua nyingine, ile nayo ina bloku na huku ina bloku, mambo yanaharibika. Haleluya, Haleluya.
Amen. Amina.
Hatua zikinaswa, kila kitu chako kinakuwa akiendi. Hatua zako zikinaswa na mtego wa adui, kila kitu chako utakachokifanya utashangaa akiendi, mambo yanakuwa ni magumu. Wengine unaona wanafanikiwa, lakini wewe huoni mafanikio. Inafika mahali mpaka unaenda kuwauliza wenzako, hivi nyewe mnafanyagaje huko kwenu? Mbona naona mnazidi kuchanua? Mbona naona mnazidi kuuza tu, biashara zenu zinaenda vizuri, hazina shida. Ni kwa sababu hatua zao hazijashikwa, ni kwa sababu hatua zao hazijanaswa kwenye mtego wa adui. Haleluya.
Amen.